Kwa jina naitwa Privatus Albert Ururu, kwa wengi wamezoea kuniita Bizo Star. Ni mwanafunzi wa University of Dar es Salaam, ninasoma Business Information Technology mwaka wa pili. Leo tulikuwa na kongamano la TEHAMA ambalo limeanza tangu jana, ambalo kongamano hilo lilikuwa linahusu vijana pamoja na wanawake katika upande wa TEHAMA. Kongamano hilo limefanyika hapa katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam. Sasa katika kongamano hili tumezungumzia sana sana vitu ambavyo vijana au na wanawake wanaweza kujihusisha katika masuala ya TEHAMA au katika ICT in general. Sasa tumezungumzia fursa mbalimbali ambazo vijana wanaweza kuzipata na fursa hizo zitaweza sisi kutusaidia katika kuweza kufikia malengo yetu kama vijana ambao tunajihusisha na masuala ya TEHAMA au teknolojia ya habari na mawasiliano. Katika kongamano hili, haya ni makongamano ambayo yamekuwa yakifanyika kila mwaka na yamekuwa yakiandaliwa na TAIC ambayo ni taasisi inayojihusisha na TEHAMA ambayo ipo ndani ya ICT Commission Tanzania. Na makongamano haya huwa yanatolewa, taarifa zake zinatolewa katika mitandao yao ya kijamii. Kuna mitandao ya Wizara ya Habari, Teknolojia ya Habari na Mawasiliano, lakini kuna matangazo pia huwa yanatolewa katika peji zao za Instagram, za social media zote. Ukiingia pale unapata taarifa zao. Kwa hiyo ningependa kualika vijana tuweze kuwa tunashiriki makongamano haya mbalimbali ambayo huwa yanaandaliwa. Lakini makongamano haya huwa yanatolewa mara kwa mara na mengine yanakuwepo ya kulipia na mengine sio ya kulipia. Kwa mfano, kongamano hili limeanza tarehe 16 mwezi wa 10 na linaisha tarehe 20 mwezi wa 10 siku ya Ijumaa. Kwa hiyo kuanzia siku ya kesho ni siku ambayo wanaingia watu wanaolipia mpaka tarehe 20 Oktoba 2023. Kitu kikubwa nilichojifunza katika siku hizi mbili ni pale unapokuwa na startup yako, unapokuwa na project yako, unapokuwa na wazo lako ambalo linaweza kukusaidia au unatamani ulifanye liweze kufikia jamii, liweze kusaidia jamii katika nyanja ya ICT, katika nyanja ya TEHAMA, ni wazo ambalo hutakiwi kulikatia tamaa. Unatakiwa upambane nalo, unatakiwa ulifanyie kazi, wafuate ma expert ambao wamebobea. Kuna wizara ipo, kuna taasisi ya TEHAMA ICT Commission ipo. Kwa hiyo ni watu ambao wapo kwa ajili ya kutusaidia sisi vijana ambao tunakuwa na ideas mbalimbali, tunakuwa na mawazo na startup mbalimbali. Kwa hiyo tunavyozifanyia kazi, tunazipeleka kule na kuziwasilisha, wao wanapata kutusaidia katika nyanja mbalimbali, ikiwa ni katika nyanja ya kutusaidia kifedha, nyanja ya kutusaidia kuzipeleka sehemu husika ili zikaweze kufanyiwa kazi na mwisho wa siku zirudi katika jamii kuweza kutusaidia sisi kama jamii. Mawazo, ninayo mawazo mengi sana ambayo ninatamani kuyafanya, lakini wazo kubwa mojawapo ni kwa sababu mimi nina interest za kuwa programmer, nina interest za kuwa web developer. Kwa hiyo ninatamani pia kudevelop system mbalimbali ambazo zitaweza hasa katika jamii yangu, katika jamii inayonizunguka, either nyumbani, lakini pia hata mashuleni, hata katika organization mbalimbali. Lakini mawazo mengine ninatamani kujiengage katika climate change, masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo ninajaribu kutafuta kuandaa mawazo mazuri ambayo yataweza kusaidia katika kuondoa tabia ya nchi au kupunguza mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini kwa kutumia akili au knowledge ya ICT. Mimi natamani mwakani au makongamano yajayo, kikubwa kitakachofanyika iwe ni promotion. Makongamano haya yatangazwe sana katika vyombo vya habari, yaletwe katika mashule, yaletwe katika vyuo mbalimbali. Mimi nafahamu kuna wanavyuo mbalimbali wapo katika sehemu zao, katika vyuo vyao, wana mawazo mengi, wangetamani kuwepo katika kongamano hili, lakini pia wafuatilie kwenye social media mbalimbali za TEHAMA, za masuala yanayohusika na TEHAMA. Kuna wizara, kuna commission, kuna watu pia ambao wanajihusisha na masuala hayo, wapo mbalimbali. Pia wao wanaingia katika social media hizo ili kupata taarifa na knowledge mbalimbali ambazo zinatolewa kule.